Wasiwasi na hofu vimetanda miongoni mwa wakazi wa eneo la Walikale mkoani Kivu Kaskazini kufuatia hatua ya waasi wa muungano Alliance Fleuve Congo AFC na M23 kuanzisha ngome mpya ya kijeshi kwenye mlima Machumbi. Ngome hiyo iliyoanzishwa tangu Jumapili Agosti tariki 11 mwaka 2025 imezua taharuki ya kuzuka upya kwa mapigano makali katika eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya ndani na ripoti kutoka shirika la habari, waasi hao wameonekana wakijiimarisha katika eneo la juu ya mlima Machumbi karibu na jiji la Ngenge katika tarafa ya Waloa-Yanghu. Kuwepo kwao katika eneo hili kimkakati unawapa uwezo wa kudhibiti vijiji kadhaa vinavyozunguka mlima huo vikiwemo Ngenge, Kisimba na Bukumbirwa. Wakazi wa maeneo hayo wameelezea hofu yao kubwa, wakihofia kuwa uwepo wa waasi wa M23 hao utachochea mapigano mapya kati yao na jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wanamgambo wa Wazalendo. Hali hii inawaweka raia katika hatari na hatari ya kubaki katikati ya mapigano na kusababisha wengine kuanza kuyahama makazi yao kwa kuhofia usalama wao. Tunaishi kwa hofu kuwaona waasi wakiwa wameweka kambi yao kwenye mlima kunatufanya tujisikie hatuna usalama wowote. Tunaogopa makabiliano yanaweza kuanza wakati wowote, alisema mkazi mmoja wa eneo hilo ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu ya kiusalama. Hatua hii ya AFC na M23 imekuja kufuatia wiki kadhaa za mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi hawa na wanamgambo wa Wazalendo katika maeneo mbalimbali ya Walikale. Mapema mwezi Agosti kulitokea mapigano makali karibu na eneo la Kashebere. Hali katika eneo la Walikale imekuwa tete tangu waasi wa M23 walipoteka mji mkuu wa eneo hilo mwezi Machi mwaka 2025. Licha ya juhudi ya kidiplomasia za kikanda na kutafuta amani na makubaliano ya kusitisha mapigano, hali ya usalama imeendelea kuzorota hadi sasa. Hakujatolewa taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la FARDC na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wala ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuhusu hatua hii mpya ya waasi wa AFC M23 kwenye mlima wa Machumbi. Hata hivyo, mivutano ya hivi karibuni inaashiria uwezekano wa kuongezeka kwa ghasia katika eneo hili ambalo tayari imeathiriwa vibaya na miongo kadhaa ya migogoro. Mashirika ya kiraia yanatoa wito pande zote zinazohusika kujizuia na kuepuka vitendo vinavyoweza kuhatarisha maisha ya raia wasio na hatia. Mvutano wa kijamii umefikia kiwango cha juu tena katika eneo la Djugu, mkoa wa Ituri, na kusababisha kuzuka kwa ghasia mpya mwishoni mwa wiki. Wakazi wa jiji wa Ngokoni, Sanduku ya Pili, Chuba na Liri wamelazimika kukimbia makazi yao kutafuta usalama kufuatia mapigano hayo. Ingawa taarifa kamili bado, idadi ya vifo na majeruhi bado haijatolewa. Mashuhuda wamesema mamia ya familia zimeonekana zikihama zikiwa na mizigo hafifu kuelekea maeneo yanayoonekana kuwa na usalama zaidi, ikiwemo mji wa karibu na kambi za wakimbizi wa ndani ambazo tayari zimefurika. Eneo la Djugu limekuwa kitovu cha mzozo wa muda mrefu unaohusisha makundi yenye silaha na kusababisha mapigano ya mara kwa mara baina ya jamii. Mivutano hii ambayo mara nyingi huchochewa na mizozo ya ardhi na rasilimali imesababisha maelfu ya watu kupoteza maisha na wengine zaidi ya mamilioni na zaidi ya milioni 1.5 kuwa wakimbizi ndani katika mkoa wa Ituri pekee. Vikosi vya kulinda amani na Umoja wa Mataifa MONUSCO Kwa kushirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, vimekuwa vikijaribu kuleta utulivu katika eneo hili lenye utajiri wa madini, lakini ukubwa wa eneo na idadi ya makundi yenye silaha yanafanya juhudi hizi kuwa ngumu. Mashirika ya kibinadamu yameelezea wasiwasi wake kuhusu hali ya wakimbizi wapya, wakisema kuwa wanahitaji uharaka wa chakula, maji safi, malazi na huduma za afya. Hata hivyo, ukosefu wa usalama unaendelea kuwa kikwazo kikuu kwa utoaji wa misaada. Hali katika vijiji vya Ngokoni, Sanduku ya Pili, Chuba na Liri inaakisi hali tete ya usalama inayoendelea kuikabili sehemu kubwa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku raia wakiendelea kuwa wahanga wakuu wa mzozo huo. Kumekuwa na taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii yakidai kuwa wanamgambo Wazalendo wamefanya uvamizi na kuchukua udhibiti wa eneo la Panzi katika jiji la Bukavu mkoani Kivu Kusini. Hata hivyo, uchunguzi wa kina na taarifa kutoka kwa vyanzo vya habari vya kuaminika na mashirika ya upekuzi wa habari wamebainisha kuwa madai haya si ya kweli. Shirika la kuangalia ukweli wa habari Congo Check katika ripoti yake ya hivi karibuni ya mwezi Julai mwaka 2025 ilikanusha vikali taarifa hizi na kuzitaja kama habari za uongo. Kwa mujibu wa Congo Check, ingawa kulikuwa na uwepo wa wapiganaji wa Wazalendo katika eneo ya jirani ya Nyatende mnamo Juni mwaka 2025, ambapo milio ya risasi ilisikika, eneo la Panzi halikuwahi kuwa chini ya udhibiti wao. Ripoti hiyo ilisisitiza kuwa Panzi ilisalia chini ya udhibiti wa M23 AFC na hali ilikuwa tulivu wakati uchapishi wa ripoti hiyo. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba katikati ya mwezi Juni mwaka 2025 kulitokea mapigano makali kati ya Wazalendo na waasi wa M23 katika viunga vya jiji la Bukavu. Vyombo vya habari vya kimataifa na vya ndani ikiwemo Radio Okapi viliripoti kuhusu mapigano hayo yaliyotikisa maeneo ya karibu na Panzi, Bagira na maeneo mengine. Mapigano hayo yalionekana kama sehemu za operesheni kubwa za jeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishirikiana na Wazalendo kwa lengo la kuikomboa mji wa Bukavu kutoka kwa mkono wa waasi. Muktadha wa mgogoro. Jiji la Bukavu liliingia chini ya udhibiti wa M23 mapema mwaka wa 2025, hali iliyozua mzozo wa kibinadamu na kiusalama. Wazalendo ambao ni raia wanaojitolea wameibuka kama kundi linaloshirikiana na FARDC kupambana na makundi ya waasi hususan M23 katika jitihada za kulinda maeneo yao. Kwa kumaliza, ingawa hali ya usalama katika jimbo la Kivu Kusini bado ni tete na mapigano yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, taarifa mahususi ya Wazalendo kuivamia na kuidhibiti Panzi zimekanushwa na vyanzo vya kuaminika. Wananchi wanashauriwa kuwa waangalifu na taarifa zisizothibitishwa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Katika hali inayoashiria mabadiliko mapya katika mzozo unaoendelea katika jimbo la Kivu Kusini, kiongozi wa Wazalendo anayejiita Jenerali Ngoma Nzito ameripotiwa kuingia katika eneo la Luvungi lililoko katika wilaya ya Uvira. Kuwasili kwake kunajiri wakati maeneo jirani ikiwemo Kamanyola yakiwa chini ya udhibiti ya waasi wa M23 kwa takriban miezi 6. Ripoti kutoka vyanzo vya ndani zinaeleza kuwa Ngoma Nzito na wapiganaji wake wameungana na vikosi vya Wazalendo vinavyoongozwa na General William Yakutumba, kiongozi wa muda mrefu wa Wazalendo katika eneo hilo.
Yakutumba amekuwa akiendesha harakati zake katika eneo la Fizi na Uvira na anafahamika kwa upinzani wake dhidi ya makundi mbalimbali yenye silaha pamoja na serikali kuu. Kuungana kwa Ngoma Nzito na William Yakutumba kunaonekana kama juhudi za kuimarisha na kuratibu mapambano dhidi ya waasi wa M23 ambao waliteka mji wa Kamanyola na maeneo mengine muhimu katika uwanda wa Ruzizi mapema mwaka huu mnamo Februari mwaka wa 2025. Hatua hiyo ya M23 ilisababisha wasiwasi mkubwa wa kiusalama na kibinadamu katika eneo hilo. Wazalendo ambao ni muungano wa makundi mbalimbali ya wanamgambo wenyeji wanaodai kutetea ardhi yao dhidi ya kile wanachokiita uvamizi, wamekuwa wakipambana na waasi wa M23 kwa kuungwa mkono mara kwa mara na jeshi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hata hivyo, muundo wao si rasmi na mara nyingi hujumuisha makundi yenye viongozi na maslahi tofauti. Ingawa jina la Jenerali Ngoma Nzito si maarufu katika medai ya mizozo ya Kivu ikilinganishwa na Yakutumba, kuibuka kwake kunaashiria kuongezeka kwa juhudi za wazalendo za kujipanga upya na kupinga upanuzi wa M23 katika jimbo la Kivu Kusini. Hali katika eneo la Luvungi na viunga vyake bado ni ya wasiwasi, huku raia wakiwa katikati ya mivutano ya kijeshi. Uwepo wa makundi mengi yenye silaha unaongeza hatari ya mapigano na ukiukwaji na haki za kibinadamu. Bado haijafahamika wazi ni nini hasa malengo ya muungano huu mpya wa wazalendo na ni kwa kiasi gani wataweza kuleta changamoto ya kweli kwa udhibiti wa M23 katika eneo hilo.